Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hii risala inaitwa الرقية الشرعية من السحر والعين والحسد دراسة تطبيقية ميسرة. Inaitwa ruqyatu shar'iyya, ruqya ya kisheria inayotibu uchawi na sihri, uchawi, wal ain kijicho, wal hasad na hasad. Imesema ni dirasatan tatbiqiyya muyassara, ni somo au ni darasa ambalo la kufanyia kazi jepesi. Sala hii ameiandaa huyo Sheikh anaitwa Bilalu Tahir Timbil Bila, katika miongoni mwa mashekhe wa Kisomali wa Kisalafi, katika miongoni mwa mashekhe wa Kisomali walioko Somalia huko. Tutakiingia moja kwa moja kwa sababu kwa ajili ya faida. Akaanza na muqaddimatul muallif, muqaddimatu almuallif, utangulizi wa mtunzi. Muqaddimatul muallif, utangulizi wa mtunzi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala kitabahu shifaa'an min kulli da'in alqailu fi muhkami ayatihi وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وصلى الله على عبده ورسوله القائل وما أدراك أنها رقية خذوها واضربوا لي بسهم متفق عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. أنا سيما alhamdulillahi alladhi, sifa zote njema anastahili Allah ambaye anzala kitabahu, ameteremsha kitabu chake, shifaan. Salam. Naam. Labda sina shida kwamba anzala kitabahu shifaan min kulli da, Allah ameteremsha hii Qur'an, kitabu kwa maana ya Qur'an. Allah ameteremsha Qur'an kuwa ni shifaan, ni tiba, ni ponyo, min kulli da, ya maradhi yote. Sawa. Allah ameteremsha Qur'ani yenye kutibu maradhi, dain kwa maana ya maradhi. Allah ameteremsha Qur'ani kuwa ni ponyo na ni tiba ya maradhi yote, min kulli da. Nasema alqailu fi muhkami ayatihi, mwenye kusema alqail, mwenye kusema fi muhkami ayati, katika muhkam ya kitabu chake, aya zake. Wanunazzilu min alquran, Allah anasema tunatelemsha Qur'ani, tunatelemsha min alqur'ani, tunatelemsha Qur'ani ma huwa shifaa'un, Qur'ani ambayo hiyo Qur'ani ni tiba, ni ponyo, wa rahmatun lilalamin lilmu'minin, pia ni rahma kwa waumini. Kwa hiyo hapa kwenye hii aya tunapata faida kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba hii Qur'ani ameiteremsha Qur'ani, katika hiyo Qur'ani kuna ma huwa shifaa'un, na kile ambacho ni ponyo. Hiyo Qur'ani ni ponyo, tiba, wa rahma, na pia ni rahma kwa waumini. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi, na Allah amsalie mja wake na mtume wake, alqail aliyesema, ma adraka, kitu gani cha kufahamisha, annaha ruqyatun, kwamba hiyo ni ruqya. Ameweza sahaba, kitu gani ambacho kinakufahamisha kwamba hiyo ni ruqya? Akaambia khudhuha, ichukue hiyo ruqya, wadhribu li bisahmin, na niwekee mimi fungu, nipigie mimi fungu, kwa maana niwekee nini fungu. Muttafaqun alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba Qur'ani ni tiba. Kuna zile tiba ambazo zinaitwa tiba za kisunna, ambazo ni tiba ambazo zimethibiti katika mujibu wa Qur'ani na nini na sunna. Hizi ndio zinaitwa tiba za kisunna ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan katika tiba ni al-asal. Sawa, mfano wake nini? Asali. Allah ameitaja ndani ya Qur'ani kama ni tiba.
Lakini pia habatu sauda, ile habatu sauda ambayo kwa Kiingereza inaitwa chia seed, ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema habatu sauda shifau likulli da. Mtume anasema kwamba habatu sauda ni dawa na ni tiba ya maradhi yote. Kuna kisa kinatajwa kwamba kuna sahaba mmoja aliagizwa kula dawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na shida, nadhani kama sijasahau, shida ya tumbo. Akaagizwa nadhani hasali kitu kama hicho. Alipoelezwa kwenda kunanilia, akanywa, hakupona. Akamwambia dawa hii Qur'ani haidanganyi isipokuwa tumbo lako. Sawa, tumbo lake ndio linakufanyia uongo, lakini tiba iko sawa. Baada ya mukaddima huo akasema wa ba'du fayaqulu al-'abdu al-faqir, anasema mja al-faqir mwenye kuhitajia ila afwi rabbih al-alim, mwenye kuhitajia msamaha wa Mola wake mjuzi. Man bitaksiri mu'tarifun, man bitaksiri mu'tarif, yule ambaye kwa mapungufu ni mwenye kukiri. Man bitaksiri mu'tarifun, yule ambaye kwa mapungufu anakiri. Wa min bahri al-khataya mughtarifun, yule ambaye kwa bahari, yule ambaye bahari ya madhambi amezama, maana amezama katika bahari ya madhambi. Kwa hapa anaonyesha anafanya tawadhu. Anafanya nini? Tawadhu, kwa maana ni alfaqir ila afwi rabbih alalim, ni mja ambaye anahitajia msamaha wa Mola wake. Yeye kwa makosa aliyokuwa nayo ni mwenye kukiri. Tena wa min bahari khataya, na katika bahari ya madhambi mughtarifu, ni mwenye kuzama. Akataja jina lake, anaitwa Bilalu Tahir Timbil, Timbil Bila. Chini amejieleza hapo kwamba nubdhat min tarjamati almuallif, tarjam nubdha yani dondoo, nubdhatun min tarjamati almuallif, dondoo ya tarjama muallif. Jina lake akasema ismuhu Bilal Tahir Timbil, almilad, amezaliwa miladi hiyo 1985. Mtunzi wa kitabu hiki Jaljadud huko Somalia huko. Almuahalu aldirasi, mwenye sifa ya masomo, yahdhuru magister fi shari'ati alislamiyya. Kwa hiyo amepata majisteri ya sheria ya Uislamu. Alhasilu ala bakaluris fi sharia jamiat alislamiyya mwaka 2015 amepata vyeo hivyo. Kharij mahadi nuri alilmi lilulum alshar'iyya, huko mahadi iko kharij, maana ni mtu aliyemaliza hiyo mahadi ya nuru alilmi lilulum alshar'iyya mwaka 2015 11. Na alamal, kazi yake ni mudarris alquran, ni mwalimu wa Qur'ani, wa kitabat albuhuth, na kuandika zile research bahth. Alhalatu ijtimaiya mutazawij, hali ya kijamii ameoa, wa indahu aulad, na ana watoto. Vitabu vyake ndio hivyo hapa ameviandika hapo juu chini hapo, muallafatu, vitabu vyake ndio hivyo alivyoviandika. Fiqhul muyassar ala arkan alislam, ajwibatu as'ilatu wal ajwiba, akhbirni an arkan alislam, an-nikahu bila wali wa hukmuhu fi fiqh alislam, wa ma huwa nikahu almasafati fi Somali. Ruqyatu shar'iyya ambayo ni kitabu hiki, na durusu ramadhania, na durusu tarbawiyya, asiratul Mustafa. Kwa hivyo vitabu vyake ambavyo ameviandika huyu mtunzi. Tukirejea katika mukaddima, anasema saalani baadhi alikhwa, wameniomba baadhi ya ndugu, hafidhahumullah, jam'a ayati ruqya, jam'u ayati ruqyati fi risala, kukusanya aya za ruqya katika risala moja. Wameniomba baadhi ya ndugu, wallahu hifadhi, umemwomba nini? Jamaa ayati arruqyati fi risala, kusanya aya za ruqya katika risala. Liyashula lahum hifdhuha, ili iwe nyepesi kuzihifadhi. Faajabtu dhalika, nikaitikia jambo hilo. Liyashula lahum hifdhuha, Ili wenye pesi kuzihifadhi, liyashula lahum, ili ni wepesi kwao hifdhuha, kuzihifadhi hizo aya za ruqya. Faajabtu dhalika, nikaliitikia jambo hilo. Wa adhaftu bil adhkari an-nabawiyya, na nimeongeza adhkari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Litaumma alfaida, ili faida ienee, ili ienee nini? Faida. Kwa hiyo kakusanya wale ulivyomuomba akusanye aya za ruqya, za ruqya sharia, ili wenye pesa wao kuzihifadhi pia, na akaongeza na nini? Na adhkari. Litaumma alfaida, ili faida zienee. Wa ikhtasartu fiha ala ruqyati shar'iyya, na nimetosheka katika hiyo risala. Ikhtasartu fiha, na nimefupisha katika hiyo risala ala ruqyati shar'iyya, juu ya ruqya kisheria, min alkitabi was sunnati nabawiyya, kutoka katika Qur'ani na sunna za Mtume. Waqaddamtu laha muqaddimat samaituha, qaddamtu laha muqaddimatun yasira wa samaituha ar-ruqyata ash-shar'iyyah min as-sihr wal-'ain wal-hasad. Anasema waqaddamtu laha muqaddimatin yasira, na nimewekea utangulizi mfupi. Waqaddamtu laha, nimewekea hii risala muqaddimatun yasira, utangulizi mfupi. Wasamaituha, na nimeita hii risala ar-ruqyatu shar'iyya, ruqya kisheria, min al-aini ila al-hasad wal-ain min as-sihr wal-ain wal-hasad. Fallaha, anasema fallaha as'alu, namuomba Allah wahdahu, peke yake, ayanfa biha kama nafa'a billadhina qablaha, ayanfa biha, au anufaishe kwa risala hiyo, kama nafa'a billadhina qablaha, kama alivyonufaisha wale waliokuwa kabla yake. Wa an yataqabbalaha indahu, na aikubali hiyo risala Allah subhanahu wa ta'ala, khalisatan liwajhihi alkarim, kwa kutakasa uso wake mtukufu. Innahu subhanahu khairu mas'ulin, hakika yeye Allah ndo mbora wa kuombwa. Wa huwa bikulli jamilin kafilin, yeye kila kizuri ni mwenye kukidhamini. Wa huwa bikulli jamilin kafilin, yeye kila kizuri ni mwenye kukidhamini. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kisha akaingia kwenye tamhid. At-tamhid, taarifu ruqya, maana ya ruqya. Ruqya maana yake nini? Sawa? Taarifu ar-ruqya, maana ya ruqya. Ar-ruqya hiya ta'widh. Ruqya anasema maana yake hiya ta'widh, kule kujikinga. Akaweka mabano hapa akasema al wiqayatun, na wiqaya ni maana ya kinga. Wiqaya ni maana nini? Ya kinga. Mtu akiwa na kinga anajizuia kama ngao au kitu ambacho atajizuia nacho asipate madhara, inaitwa nini? Wiqaya. Sawa. Na uchamungu taqwa wanasema ni ittikhadhul wiqayatu minan nar. Sawa. Katika maana walizozielezea za maana ya takwa kwamba ni mtu kujifanyia kinga kutokamana na moto. Kwa hiyo ruqya maana yake kisheria ni ta'widh, ni kinga. Ta'widhul maridhi ni kinga ya mgonjwa, biqira'ati shay'in min alquran alkarim, kwa kusoma kitu. Biqira'ati shay'in, kwa kusoma kitu, min alquran alkarim, katika Qur'an tukufu, au asma'illahi wa sifatihi, au kusoma majina ya Allah na sifa zake, au al-ad'iyati ash-shar'iyya, au dua za kisheria, bilisani al-arabi, kwa lugha ya Kiarabu. Hapa tunaona ni ndio maana ya ruqya, na kinyume na hapa inakuwa sio ruqya nini ya kisheria. Anasema kwamba ruqya ni kule kujikinga mgonjwa kwa kusoma, biqiraati shay'in, kwa kusoma kitu katika nini, min alqur'ani alkarim, katika Qur'ani karim. Kwa maana mtu akisoma sehemu katika Qur'ani kwa nia yake kwamba anajitibia, hiyo anasema amejifanyia nini? Ruqya. Au asma'illahi wa sifati, mtu akakaa akaanza kusoma majina ya Allah, sawa, akasoma majina ya Allah kwa nia ya kutaka kujiondoshea maradhi au kijicho au hasad, anapona, hiyo inaitwa ruqya.
Pia au al-ad'iyatu au al-ad'iyati ash-shar'iyyati bil-lisan al-arabiyyi, au kwa dua za kisheria. Dua za nini? Hapa ndipo watu wengi upigwa. Mtu anaandaa Kiarabu chake akieleweki, anaanza kusoma, mtu anasikia, mtu anasomewa ruqya masaa 5 6, anasikia dua tu zinasomwa, haelewi dua gani ni nini. Sasa ni dua za kisheria, kwa maana dua za kisheria ni zile ambazo zimefanya nini? Zimethibiti. Lakini dua hizo bilughati billah madha billisani alarabi, kwa lugha ya Kiarabu. Akasema au ma yu'rafu ma'nahu, au kile kinachofahamika maana zake. Inawezekana sio lugha ya Kiarabu, lakini ikawa inafahamika nini maana zake. Sawa. Ma'a nafathi, pamoja na kupuliza. Nafath ni kule kupuliza ambako kunaambatana na mate kidogo. Liraf'i al-illati wal marad, kwa ajili ya kuondosha sababu na maradhi. Zote illa na maradhi na maana mutakarib, na maana zinakaribiana. Kwa hiyo hii ndio maana ya nini? Arruqyatu madha ash-shar'iyya. Hii ndio maana ya ruqya ya kisheria. Na hii inatakana iweke kichwani, ujue kwamba ruqya ya kisheria ni kule mgonjwa kujikinga kwa kusoma Qur'ani au kuyasoma majina ya nani? Ya Allah na sifa zake, au dua za kisheria kwa lugha ya Kiarabu, au kwa kile kinachofahamika maana yake, pamoja na kupuliza. Mtu akasoma dua alafu akajipuliza sehemu ambayo inafanya nini? Inauma. Mashru'iyatuha, sheria yake. Mashru'iyatuha kwa maana kuwekwa kwake sheria. Waqad ajma'a al-ulama ala jawazi ar-ruqa 'inda ijtima'i thalathati shurut. قد أجمع العلماء على جواز الرقى عند اجتماع ثلاثة شروط. Wamekubaliana wanachuoni juu ya kufaa ruqya kwa kukusanyika masharti matatu. Ruqya itakubalika na itafaa kwa masharti mangapi? Matatu. Sharti la kwanza, antakuna bikalamillah, hiyo ruqya iwe ni kwa maneno ya nani? Ya Allah. Sharti la kwanza, antakuna bikalamillah, iwe ni kwa maneno ya Allah, au asma'illahi wa sifatihi, au majina yake na sifa zake, au kalami rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ruqya ikusanye jambo hili la kwanza, Qur'ani iwe ni kwa maneno, iwe ni maneno ya Allah na majina yake na sifa zake na maneno ya Bwana Mtume, kwa maana dua. Sharti la pili, antakuna billisani alarabiyyi, iwe kwa lugha ya Kiarabu. Sawa. Au bima yu'rafu ma'nahu min ghairihi, au kile kinachofahamika maana yake min ghairihi, kwa sio kuwa nini lugha ya Kiarabu. Yani mathalan mtu anataka kumsomea ruqya ukaja na Kisukuma, sawa, kampiga ruqya ya Kisukuma, lakini maneno yanayofanya nini, yanayofahamika. Usilete yale maneno ya kishetani, kwa sababu kuna watu wanatumia maneno ya kishetani. Mtu anaongea, unamsikia anaongea, lakini huelewi kazungumza nini. Hii haizingatiwi ni ruqya. Kwa hiyo inafaa kusema kwa maneno ya Kiswahili, bwana Allah mkinge huyu na kadha na kadha, lakini ni maneno yenye kufahamika. Na ukifuatilia vizuri utaona baadhi ya wasomaji wa ruqya mara nyingi hili sharti wanalivunja. Sasa hapo kwenye bima yu'rafu ma'nahu min ghairi, kile kinachofahamika maana yake. Kwa hiyo kinachofahamika maana yake, maana inawezekana lugha ya Kiarabu. Mfano tizama wale wanaoitegemea, kuna kitu kinaitwa kombe. Nakifahamu? Wewe nakifahamu kwa sababu yuko mazingirani. Kombe wana wale watu wa pwani wanachokifanya, wanachukua sura tu, wanachukua Ayatul Kursi wanaiandika kinyume nyume. Sawa? Yaani wanaandika kinyume nyume. Alafu wanaandika kwa wino wa zaafarani. Ule wino wa zaafarani ule wanachukua ile karatasi waliandikia, anaweka kwenye maji. Ule wino unatokaga pale kwenye karatasi, unapungua makali yake. Yale maji yanabadilika kufanana ile rangi. Alafu unakunywa, unakwambia kinga. Inaitwa makombe. Bali wengine wanafikia hadi kuzitoa kopi. Anaenda stationery anatoa kopi, anaweka kwenye karatasi anakunywa. Nilikutana naye stationery, nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa Mbagala. Amekuja pale stationery, Amekuja pale anasema nitolee, naangalia. Hakunipa jibu. Kijana mdogo tu. Hakunipa jibu. Kakaa kimya tu. Umepata wapi? Nimepewa na ustadhi. Basi. Lakini ni kopi, katolewa kopi, kamaliza. Lakini sura yani Ayatul Kursi ni kama vile uiandike kwenye karatasi, alafu ugeuze hivi karatasi unavyokuwa unaiona hivi. Ndivyo inavyokuwa imeandikwa. Sasa kwa hiyo ukitaka kutafuta maana yake uipate, kwa sababu kuna wengine wanaiandika kama ilivyo, Ayatul Kursi kama ilivyo, wanakunywa. Sawa. Kuna ambao wanachuoni wametofautiana katika jambo hilo.
Je, hapo kisheria
Wanachuoni wametofautiana katika jambo hilo, kama ambavyo Abdullahi, kama sijasahau, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anaandika kwenye karatasi au kwenye kibango fulani, anampa mtoto anakivaa kwa ajili ya kumkinga na kijicho. Lakini wanachuoni wametofautiana katika hilo. Hata kwenye kunywa maji, huyu wanamuweka anayefanya hivyo kombe, mara nyingi wanamuweka katika nafasi ya mtu ambaye amekunywa labda maji ya ruqya. Lakini hii sio njia sahihi, ndio maana inakatazwa. Sio njia nini? Sio njia sahihi ambayo imetumika kisheria. Sawa. Pamoja kuwa kuna wanachuoni wengine wanaijuzisha na wengine pia wanaona ni mujarrab. Wanaona ni mujarrabu kwamba inatibu. Sawa. Lakini ni njia ambazo hazijapita kisheria. Kuna wengine zile karatasi anaila karatasi ambayo ina Ayatul Kursi kwa ajili ya matibabu. Kwa sababu hapa tunaona kwamba hapa hakujatajwa katika masharti, hakujatajwa hilo. Sawa. Tutakuja kuona mambo mengine hapo mbele. Sharti la tatu, ayu'taqada, ay'taqida. Hapa sio ayu'taqada, bora zaidi kusema ay'taqida. Aitakidi anna ar-ruqyata la tu'athiru bidhatiha, aitakidi kwamba ruqya haiathiri yenyewe kama yenyewe. Ushirikina pale kwenye zile karatasi unapatikana hivi kwenye hilo kombe, mtu anaandika Ayatul Kursi, anaitakidi hii Ayatul Kursi ndio inatibu yenyewe. Huu ni ushirikina. Huu ni nini? Hii ni shirki, kwa sababu hii Ayatul Kursi haitibu. Anaitibu nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mara nyingi mtu anainywa kwa yakini. Unaweza ukamsomea ruqya ya kisheria asiamini, lakini ukampa ile kombe akaipiga sawa karata na karatasi zile, akaiamini kwamba hii ndio mujarabu inatibu hii, kinyume na Allah. Huo unakuwa ni ushirikina, unamtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu ameitakidi kwamba kuna kitu ambacho pamoja na Allah kinafanya nini? Kinatibu. Huu ni ushirikina. Allah hana mshirika katika ibada. Kwa hiyo ayatakida anna ruqyata la tuathiru bidhatiha, na hapa ndio kuna makosa kwa watu ambao wanasomea ruqya. Asitakidi, aitakidi, naam, ayatakidi, aitakidi ya kwamba ruqya haiathiri yenyewe kama yenyewe bidhatiha, kwamba mimi ninakuja kusomea hivi, usije ukazamini kwamba ninachokisoma mimi ndicho kitakachokutibu. Sawa, bali anayetibu nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema bal bi qudrati llahi ta'ala, bali kwa uwezo wa nani? Wa Allah peke yake. Wa ruqyatu inama hiya sababun min al-asbab, ruqya ni sababu moja katika sababu za kuponya. Kwa sababu unaweza ukakaa, usije ukakaa ukasema hapa nitapona mimi hapa. Hapana, mpaka ufanye sababu. Ndio maana moja ya sababu tunaenda hospitalini tunameza vidonge, si ndio? Wewe unasema sasa mimi hapa nasikia maradhi naumwa, nakaa hivi hivi. Mimi simezi dawa. Sawa. Mwingine tena anaweza akajipa shetani akampa kama hoja fulani. Akamwambia yani usipomeza dawa, kwani kumeza dawa ndo nini? Ni mapungufu ya kumtegemea Allah. Sawa. Kumbe ukifa wewe inawezekana ukaandikwa katika watu waliojiua makusudi, wakati sababu ipo. Sawa. Kwamba wewe ili upone mpaka ufanye sababu. Sababu ni kunywa dawa, kwenda hospitalini. Kwa hiyo mtu ruqya ni sababu katika sababu za pona. Akasema fal Qur'anu, hayo masharti matatu yamefahamika Fal Qur'anu law nazala ala jibali la sada'aha. Hii Qur'ani lau ingeteremka juu ya milima basi ingeivunja vunja. Fal Qur'anu, hii Qur'ani Lau nazala ala jibali, leo ingeteremka juu ya milima, la sadaaha, basi ingefanya nini? Ingeivunja vunja, ingeipasua milima hiyo. Ile aya inasemaje? Walau anzalna alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian khashyati llah. Kama leo tungeteremsha Qur'ani juu ya mlima hii, tukaipa hii Qur'ani mlima, ungeiona mlima unakuwa mnyenyekevu, mutasaddian, tena yenye kupasuka pasuka na kuvunjika, min khashyati llah, kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi innahu kana dhaluman jahula, mwanadamu ndio hivyo hivyo, ni mwenye kudhulumu na ni mjinga, akaibeba. Fahamalaha al-insanu, kwa maana Allah aliiweka hii amana ya Qur'ani juu ya mlima, mlima ukakataa, hii ni nzito, sisi tukaipokea sasa hii amana ya Qur'ani, alafu tumeipokea. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wa Qur'ani wameweka pembeni, ni kitu cha ziada. Subhanallah. Sheikh anasema hii Qur'ani lau kama ingeteremshwa juu ya mlima, basi mlima ule ungefanya nini? Qur'ani ingeuvunja vunja huo mlima. Akasema afala yashfi jisman, hapa imekuja yushfi, afala yashfi jisman min lahmin wa damin, je, kwa nini isitibu jisman, mwili ambao unatokamana na lahmin, kutokamana na nyama, wa damin, na damu. Yani kama Qur'ani hii inaweza kuteremka kwenye mlima ikauvunja vunja, mlima ukavunjika vunjika kwa sababu ya kuteremka pale Qur'ani, vipi mwili ambao, maana kwanza afala yashfi jisman, hivi je haiwezi kutibu mwili ambao umetokamana na nyama na nini na damu? Ndio maana akaweka taajjub, alama ya mshangao. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, فالقرآن هو الشفاء التام من جميع الأدواء القلبية والبدنية. Anasema فالقرآن, hii Qur'ani hii, huwa الشفاء التام, ni tiba, ni ponyo iliyotimia, min jamii al-adwa, kutokamana na maradhi yote. Hii Qur'an. Alqalbia, maradhi ya moyo, yani maradhi yanahusiana na masuala ya moyo, yani sio moyo tu, ya kiroho, sawa. Maradhi ya nini? Ya kiroho, walbadania, na kiwiliwili. Kwa hiyo Qur'ani ni kama alivyosema, kul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa'un. Allah anasema, sema ya Muhammad, huwa hiyo Qur'ani lilladhina amanu, ni kwa wale walioamini, hudan, imekuwa Qur'ani hiyo ni mwongozo, ni uongofu, wa shifaa'un, na ni ponyo na ni tiba. Allah, Qur'ani hii watu hawaitegemei kabisa. Yani watu kurejea kwenye Qur'ani kuwa Allah ametuelekeza kwamba hii Qur'ani inatibu maradhi ya kiroho. Sawa, tukisema maradhi ya kiroho nadhani yanafahamika, eh? Sio kuwa pressure sina kadha. Kwa kiroho kwa maana masuala yanayofungamana na imani kama uchawi, si ndio? Uchawi, maradhi, hasad, aib, maradhi ambayo hayafanyi, yani maana yale ambayo hayafanyi hayaonekani. Sawa. Ama maradhi yanayoonekana ndio yanaitwa albadania, kama malaria, si ndio? Na mfano vitu kama hivyo. Akasema ama khawasu alayati waladhkari fala yunkiruha illa man aqidatuhu wahiya wala yaqiluha illa alalimun liannaha tadhkiratun wa ta'iyaha udhunun wa'iya wallahu alhadi lilhaqi. Asema amma khawasu alayat, ama aya maalum, khawas, ama khawas alayat, ama aya maalumu, wal adhkari na adhkari, fala yunkiruha, hakuna anayezipinga, illa man aqidatuhu wahiya, isipokuwa yule ambaye akida yake ni mbovu. Azipingi isipokuwa yule ambaye akida yake ni mbovu. Zile aya ambazo zinafungamana na aya maalum, kusoma hizi aya maalum kwa ajili ya matibabu na adhkari. Fala yunkiruha illa man aqidatuhu wahiya, azipingi isipokuwa yule ambaye akida yake ni mbovu.
Wala yaqiluha illa alalimun, hawaziingizi akilini. La yaqilu, hawaziingizi akilini isipokuwa wenye elimu. Alimun, kwa wenye ilmu ndo wanaweza kuziingiza wapi? Kwa nini? Liannaha tadhkiratun, kwa sababu ni ukumbusho. Wataiyaha udhunu wa'iya, inazihifadhi masikio yenye kuhifadhi. Wataiyaha maana watahfadhuha, wanazihifadhi, inahifadhi huo ukumbusho. Udhunu wa'iya, sikio lenye kuhifadhi au sikio lenye kusikia lile. Wallahu alhadi, na Allah ni mwenye kuongoza lilhaqi, Allah ni mwenye kuongoza katika haki. Bila shaka haya yamefahamika. Hapa tunapata faida ya kwamba kuna aya maalumu na adhkari maalumu ambazo zinaweza zikatumika katika kumtibu mtu. Anayezikataa zile aya na hizo nini, huyo mtu akida yake ni mbovu na amejichagulia njia isiyokuwa sahihi. Na kweli wako wengi tu, ukimwambia sasa kaa hapo nikusomee kidogo Qur'an. Qur'ani nini baba? Na malaria, kumbe unaweza ukampiga Qur'ani, yakini yako ikawa sahihi na yakini yake, kwa sababu haya ni mambo yanafungamana kama atakayotaja hapo mbele. Sasa mimi kichwa kinanigonga, alafu nianze kusomea Qur'ani, nitapona sanga? Huyo unaona kwamba akida yake nini? Na shida. Ina shida. Masahaba walikuwa mtu anang'atwa, anagongwa na nge au nyoka, anapigwa ruqya pale alipogongwa anapona. Au huko unajisemea kwamba inawezekanaje hiyo? Usiwe mfano wa wale watu. Kuna watu wana itikadi mbovu sana. Nakwambia Ali ibn Abi Talib alikuwa anaenda kuwa ni fundi mwashi, yani fundi wa ujenzi. Malipo yake ni tende tatu, Sheikh. Sawa? Tende ngapi? Tatu. Hivi tende tatu zinaweza shilingi ngapi? Hata haziuzwi. Unaweza ukaenda akakupa bure. Kwa maana moja 100 100. Tujalie uuzaji wa huyu moja 100 100. Na maana kama sasa Ali bin Abi Talib kibarua cha siku nzima anapewa 300. Sasa kuna kidume kimoja kikasema zile tende za masahaba zilikuwa za kawaida bwana. Zilikuwa zinalingana kichwa cha mtu. Nazi, yani tende inalingana nazi hivi. Kuna watu wana shida sana. Yaani tende tatu. Na tende tatu anazipeleka nyumbani ndizo wanazokula. Anakula tende, wanakunywa maji. Ndio zile zinaitwa aswadani. Vyeusi viwili. Ndivyo walivyokuwa wanakula maswahaba wakati wa njaa. Tende na maji. Lakini sasa hivi hiyo hali ikitokea kwetu sisi, mtu anasema tuandamane. Tuandamane, maisha magumu. Huyo rais aleti maisha magumu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaletei watu mtu fulani isipokuwa anaifanana nao. Ndivyo inavyokuwa. Ili tuwe kama ambavyo sisi tunataka tubadilike. Hata Umar bin Abdul Aziz aliwaambia watu maneno kama haya. Almuhim, shurutu raqi wal murqi. Shurutu raqi wal murqi, masharti ya arraqi, mwenye kusoma ruqya. Kwa hiyo shurutu arraqi wal marqi, masharti anayesoma ruqya na anayesomewa. Na hiki ni kipengele muhimu sana, na hapa watu wengi huwa wanafeli hapa, kwamba mtu anaona kwamba yeye anaposomewa ashughuliki na chochote. Sawa. Hata mwingine anayesoma hawi makini na mambo kama haya ambaye atayataja masharti haya. Akasema liyakuna alintifa'u birruqyati tamman, ili ipate kuwa kunufaika na ruqya kumekamilika. Sawa, ili patikane masharti haya anayataja hapa ya anayesoma ruqya na anayesomewa, ili patikane manufaa, liyakuna alintifa'u, ili yapate kuwa manufaa lirruqyati, birruqyati, manufaa ya ruqya tama yenye kuenea biidhnillah, kwa idhini ya nani? Ndio maana kaka sharti hapa mwisho biidhnillah. Hata wale wanauza madawa ya kisunna siku hizi wapo, wale wanauza madawa ya kisunna wa kisalafi, anakuambia inatibu kisukari biidhnillah. Haya, najua yeye anaweka nini huko. Sharti la kwanza, ahliyatur raqi, Ahliya ni yule experience, uzoefu, na ahliyatu arraqi, ule uzoefu wa ile sifa na uzoefu wa msomaji wa ruqya, awe na sifa. Akaifasiri yenyewe ahliya bi an yakuna min ahli taqwa, sifa za mtu mwenye ruqya awe ni mcha Mungu. Wasomaji wengi wa ruqya sio wacha Mungu, wallah, wengi, semi wote. Subhanallah. Yani sifa ambazo raqi anatakana kuwa nazo msomaji wa ruqya, an yakuna min ahli taqwa, awe ni miongoni mwa watu wenye kumcha Allah, walistiqama, na kuwa na msimamo sawa sawa. Unamkuta msomaji wa ruqya alisali sunna, msomaji wa ruqya asali jamaa, msomaji wa ruqya anapita na wake za watu. Allahu musta'an. Unakuta raqi ni mwizi, mganga. Ndio maana utaona wengi sasa hivi Qur'ani kwa wao hainufaishi kuliko madawa. Kwa nini? Hiki kipengele hiki. Sawa. Na maana hapa anasaidia kutaja haya masharti ni kwamba anakutafutia mazingira kuanza kuelewa kwamba wewe unaosomea ruqya umtizame nani anakusomea ruqya, sio kila anayekuja anakusomea. Kuna msimamo wa sawa. Msimamo wa sawa ni kuwa na ala alkitabi was sunna, fahamu salafi salih. Liqaulihi ta'ala inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hebu mwambie mwenzake inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anamkubalia, anawakubalia wacha Mungu. Allah anakubalia mambo yao nani? Wacha Mungu. Hii sharti la kwanza, na hii sharti ni gumu sana wallahi. Ukiweza kusema kwamba tulifanyie kazi, utajikuta wewe unabidi ujisomee mwenyewe, kwa sababu au utakupa dawa. Wengi sio wacha Mungu wallahi. Hiyo ni bora zaidi. Unasoma mwenyewe yani, hakuna atakayekuuliza pale, yani wewe ni kusoma na asili ni kutoyauliza. Akipandisha wewe unaendelea kusoma tu. Ngoja tusome kwanza masharti. Ma'rifatu arruqa almunasiba min alayat alquraniyya. Sharti la pili kufahamu arruqa, ruqya almunasiba yenye kuendana. Sawa, sio unakurupuka tu. Unakuja kusoma kumbe umesoma aya za kuwachoma, utarukiwa baba mateke. Utosahau. Unashangaa mtu anakulamba kibao, unazimia. Ujue arruqa almunasiba, ruqya inayoendana min alayat alquraniyya, katika aya za nini? Za Qur'an. Sharti la tatu, an yakuna almaridhu min ahli alimani, awe mgonjwa ni katika watu wa imani. Maana yakhruju manha, yakhruju alkafir. Hapa anatoka kafiri. Kafiri haimnufaishi Qur'an, kwa sababu Allah anasema liqaulihi ta'ala wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah anasema nunazzilu min alqur'ani, tunateremsha katika Qur'ani ma huwa shifa, ambacho hiyo Qur'ani ni ponyo, wa rahmatun liman lilmu'minin, ni rahma kwa waumini. Lakini akasema mwisho wala yazidu dhalimina, hiyo Qur'ani haiwazidishii dhalim makafiri illa khasara, isipokuwa ni hasara tu, imnufaishi kafiri. Mbona mimi nilimsomea akaondoka? La yaziduhu illa madha, illa khasara, kwa sababu itakuwa ni hujjatun alayhi mpaka asilimu. Akishakuwa min ahli al-iman ndio itafanya nini? Tusomee Qur'an. Kisha sharti la nne, al-imanu, imani yaqinan, kwa yaqini.